Hapa ni saa 9 jioni, niko nyumbani, nimekaa, niko nafanya shughuli zangu kwenye simu. Lakini leo naona sio siku nzuri kwa sababu ghafla nimechoka sana sana. Mara nyingi huwa naweza kufika mpaka jioni saa 12 ndio naenda kupumzika. Leo nimechoka, halafu msaidizi wangu leo hayupo, ametoka kwa sababu muda huu mara nyingi huwa simuhitaji. Kwa hiyo niko na huyu mdogo wangu wa kiume. Basi bwana, kwa hiyo hakuna namna, lazima nimwambie yeye ndo anisaidie kunitoa hapa kwenye kiti, kunipeleka kitandani na kunigeuza na kunilaza vizuri kabisa. Hafahamu chochote lakini mimi nafahamu vyote. Kwa hiyo tutatumia ujuzi wangu kumwelekeza yeye anisaidie vyote. Kwa kama unavyoona pale mwanzoni kabisa ametoa simu pamoja na ile holder kwa sababu ile silali nayo. Alafu kinachofuata ameniweka katika position nzuri, maanake nilikuwa nimekaa miguu juu hivi kwa ajili ya kupunguza kuchoka. Alafu kinachofuata sasa inabidi aingize hii sling. Hicho kitambaa alichokishika ni kitambaa maalum ambacho kinaambatana na mashine na kinatumika kuniinua kutoka kwenye sehemu moja kwenda nyingine. Sehemu yoyote inaweza ikawa kutoka kwenye wheelchair kwenda kwenye kiti cha bafuni, au kutoka kwenye kiti cha bafuni kwenda kitandani, au kutoka kitandani kwenda kwenye kiti, au kuingia kwenye gari, au kutoka kwenye gari. Yeah, so hapo anatakiwa aingize hicho kitambaa mgongoni kwangu. Hajui vizuri na naendelea kumwelekeza. Kwa hiyo kitambaa kinaingizwa hapo na anatakiwa akiweke vizuri kama kilivyoelekezwa. Yaani usikosee nyuma kuwe mbele au chini kuwe juu, kwa sababu utaleta hatari ya kumdondosha unayemwinua. Kwa hiyo hapa anajitahidi kabisa kulinganisha katikati kuwe katikati, okay, na chini kuwe chini. Mashine hii ninayotumia unaweza ukampandishia mtu sehemu zote nilizozitaja, lakini inatakiwa hiyo sehemu iwe accessible, yani iwe na nafasi za kuingiza mashine. Okay, so hivyo tayari ameweza kuingiza vizuri, naona imelingana pale na mabega. Huku chini sasa hizo kamba mbili zinatakiwa zipite chini ya mapaja. Na wala huhitaji kuniinua mwili mzima, unainua tu paja, alafu una slide kwa chini hapo, na paja lingine na slide kwa chini pia. Huo mguu wangu unavyotetemeka hivyo ni kitu naita spasm. Yeah. So huwa natetemeka hivyo saa ingine nikishikwa, saa ingine nikiwa na maumivu, naona na ule unatetemeka pia, and then una stop. Kwa hiyo anaizungusha pale vizuri, sorry iko out of focus. Yes, ameizungusha pale vizuri. And then hapa iko tayari sasa kuunganishwa na ile mashine kwa ajili ya kuninyenyua hapo. Kwa nini anatumia hivi vifaa kuninyenyua? Kwanza kabisa, mimi na kilo sio nyingi sana. Mara mwisho kupima nilikuwa na kilo 49 zamani, lakini sasa hivi labda nimefika labda nikadirie 60 hivi, 58 hivi. Lakini ukiniinua ni kama umeinua labda kilo 100. Uzito wangu ni mkubwa sana regardless nina kilo ngapi. Kwa hiyo mtu anayeniinua akiniinua mara moja mara mbili lazima itamletea shida kwenye afya yake. Kwa hiyo tunazuia hiyo, inabidi tutumie mbinu mbadala. Pia hawaniinui kwa kutumia mikono yao kwa sababu licha ya wao kuumia, mimi pia naumia. Vile ambavyo anajikaza kufanikiwa kuniinua, maana yake anani squeeze mimi mifupa, anani squeeze pamoja, kwa hiyo na mimi naumia. Alafu ni hatari kwa sababu ikitokea ameshindwa labda, mimi sina namna ya kujisaidia. Kwa hiyo nitaanguka vibaya. Kwa hiyo tunatumia mashine. Lakini pia kuna namna nyingine ambayo tunatumia kwa ajili ya kunihamisha mimi kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Hiyo nguo nyekundu naona nimekalia hapo, kikoi cha Masai tunaita huku Tanzania. Hiyo nguo yenyewe nakuwa nayo muda wote. Kama umefuatilia picha zangu ninayo muda wote. Yenyewe ina save time. Ni rahisi kutumia, ina save time Na yeah, so hiyo nguo wanashika watu wawili, wananipeleka popote wanapotaka. Kwa hiyo kama ni kwenye wheelchair nyingine, kama ni kwenye kitanda, kama ni kutoka kitandani kuja kwenye wheelchair, kama ni kwenda kwenye gari, inaweza kufanya zote zote. Na wengi wanaipenda hii kwa sababu inatumia muda mfupi sana compare to hii hapa ya mashine, kwa sababu unaona hii video ina kama dakika 18 kabla sijapunguza vipande. Kwa hiyo maana yake imetumika dakika 18 kunitoa kwenye wheelchair kunipeleka kitandani. Na okay, labda tuseme kwa sababu alikuwa hajui vizuri, lakini still ni muda mrefu. Lakini ingekuwa ni kuniinua kwa nguo, hapo tayari angeshika mtu huko, angeshika mtu, tayari ningepanda. Ya, kwa hiyo ndo maana ndo tofauti zake hizi njia mbili. Lakini akiwepo mtu mmoja peke yake hakuna namna, ni lazima itumike mashine kwa sababu yeye peke yake hataweza kuniinua. Kwa hiyo hapo mashine imeshaletwa, hiyo ndo mashine yetu. Na hapo ndo ana ipangilia sasa. Kamba zinapowekwa zinatakiwa zikae, za miguuni pia zinatakiwa zikae. Kuna rangi hapo. Kwa hiyo anazifuata hizo rangi kama inavyotakiwa. Hafai kutofautisha kwa sababu italeta hatari ya kumfanya mtu adondoke, anayebebwa adondoke. Kwa hiyo anazifuata vizuri. Haya maelekezo yote yako kwenye manyo, na kama mtu atakinunua hichi, hata kama unielewi hivi ninavyosema, wauzaji wako watakuelekeza kirahisi sana na utaelewa. Kwa hiyo unaona pale mkononi kwake kwa kulia ana remote. Hiyo remote ndio ambayo anaibonyeza hapo. Kwa hiyo remote inaniinua, yeye amestarehe tu. Naona nguo inaanza kuinuka na mimi nikifuata. Ukishainuka kidogo hivi, una adjust tena ile nguo kwa sababu kuna nafasi sasa. Alafu anaendelea kuniinua. Hapo nami napata karaha kakubembea. Aha, baada ya kuinuka, hii inainuka sana zaidi ya hapo. Sema kwa sababu tunaelekea mbali, nimemwambia aiache kwanza chini chini, ataiongeza tukifika. Kwa hiyo anani slide taratibu. Hii mashine imetengenezwa vizuri sana. Unaona kule miguuni kule, unaona anagusa, ehe. Kwa hiyo handles zake zimewekwa kwa namna ambayo hahitaji kuniacha ili sijui afunge brake ili atengeneze, no. Brake zimetengenezwa, zitengenezwe kwa mguu na kila kitu kinafanyika kwa mguu na mikono, yani hachi. Okay, so niko pale nasubiria afanye hivi. Ile masai yetu, ile kanga yetu, kikoi chetu, shuka lipo tena linakuja kutumika hapa. Hili linatandikwa hapa kwa sababu baada ya mimi kushushwa kitandani nahitaji kuvutwa, na ili usiniumize na wewe mwenyewe usiumie, inabidi uwe na kitu kinachokusaidia. Kwa hiyo hichi kikoi kitakuwa chini yangu na mimi nitakaa pale juu yake. Okay, taratibu kabisa. Inabidi niingie kwa ubavu, kwa hiyo ananigeuza. Ni simple kabisa, yani ni mwepesi nikiwa hewani. Okay, hapo atapandisha. Huyo ananipandisha. Aha. Naona hapo ndo mwisho. Kwa hiyo baada ya kunipandisha na kiseti vizuri kabisa. Okay, naona naingia kabisa karibu na kitanda. Yeah guys, sikuwahi kufikiri kwamba ningeweza kukaa peke yangu namna hii bila kuwa na watu wengi ndani ya nyumba wakinisubiri nipate shida, au hata tu familia yangu au marafiki zangu ambao wameniona mwanzoni, nikiwaambia kwamba nabaki nyumbani mimi peke yangu na kijana tu ambaye hajui chochote kuhusu mimi, yani mpaka aelekezwe, yani watakuwa hawaamini kabisa. Lakini hiyo imetokea. Yeye huwa anakaa chumbani kwake huku akifanya mambo yake, mimi nakaa kwangu nikiwa na shida, which shida huwa hazitokei wala mara kwa mara. Ni kama hii leo tu nimepata usingizi na uchovu wa ghafla, kwa hiyo ndo nimehitaji kulala muda ambao haukuwa ratiba. Hivyo ananiseti vizuri. Anatumia ile mashine kunishusha na anajitahidi kunisogeza katikati zaidi Ili nikishuka nisiwe kule upande wa kudondoka sana, niwe katikati kidogo. Kwa ananishusha pale taratibu, yani amestarehe tu hapo yeye. Nashuka na mimi siumii na yeye haumii. Na so far zoezi linaenda vizuri kwa mtu ambaye hajawahi kulifanya, yani kulifanya kabisa likiwa linahitajika. I think amewahi kufanya lakini labda kwenye kupractice hivi. Anapanda yeye mwenyewe au anampandisha mtu ambaye hahitaji kupandishwa, ila leo sasa anamfanyia mtu mwenye uhitaji kabisa. So far zoezi linaenda vizuri sana. Okay, ametoa ile nguo pale kwenye mashine, alafu anatoa breki kule chini, anaiondoa mashine vizuri ili apate nafasi. Mimi bado hapo sijalala. Ulalaji wangu mimi tumbo linakuwa chini. Nikiwa nimechoka kwenye wheelchair, manake sehemu zilizochoka ni zile zinazotumika, mgongo, makalio, mapaja, huko ndo kumechoka. Kwa hiyo nikija kulala kitandani, hivyo vyote vilivyokuwa vinatumika naviweka kwenye mapumziko. Kwa hiyo nalala kwa tumbo. Inanipa relief sana ya mgongo na sehemu zote ambazo zimechoka. Okay, kwa hiyo hapo namuelekeza anachotakiwa kufanya. Inabidi upande kitandani, hamna namna, kwa sababu hichi kitanda ni kipana. Situmii vile vitanda vya hospitali. Mbona amenivuta? Ananiweka fresh hapo. Hizo nguo zinaingizwa tu kwa chini, hamna haja ya kutoa. Nikigeuka zitatoka zenyewe kirahisi sana. Kabla ya kugeuka, hii sasa ni process ya kunigeuza kwa tumbo. Kabla ya kugeuka, inabidi mkono wa upande unaogeukiwa unyoke kabisa kabisa. Hapo najitahidi kunyoosha taratibu. Mwili wangu una tabia, ukishikwa una resist. Yaani unakataa, unaweza ukakakamaa, unaweza ukakimbia. Yaani hivyo mtu yote akinishika ambaye sijamzoea anafanya hivyo. Okay, baadaye ananitandikia hii hapa hii. Hii ni underpad ambayo inaweza ikatumika kama kitu cha kunivutia nikiwa nimelala, lakini pia inatumika kuzuia kitanda kisilowane. Kwa hiyo naitandika tu just in case nimeshazoea kuitandika. Tayari. Na hapo unaona amenigeuza kwa kutumia ile ile nguo. Why? Kwa sababu hataki kuniumiza, na yeye pia ni rahisi zaidi kunigeuzia hivyo. Kwa hiyo unaona zile nguo zote zimetoka zenyewe bila kutumia shida. Okay, nimelazwa kwa tumbo na sipumui hapo. Kwa inabidi atafute mtu, na kama unavyomuona amepanic. Amepanic kwa sababu sipumui. So inabidi aweke huo mto haraka haraka hapo chini ya bega hapo. Huo mto ndio unanisaidia mimi kupata nafasi, kuupa uso wangu nafasi ya kupumua. Basi tayari imeshaweka hapo vizuri. Hapo karibu niko comfortable vizuri. Nice. Na baada ya hapo ndo ninalala na kupumzika mpaka muda ambao nitasikia nimepata nafuu. Hiyo ndugu zangu ambao mko kama mimi, chukueni tahadhari, lakini msicomplicate sana, relax tu, mambo yanawezekana. Mnaona kama mimi leo nimeweza kuminstruct mtu, ameweza kunihudumia kila kitu. Okay, asanteni, see you on my next video. Bye.